Yap, yap family, najua ni msimu wa Krismasi, ila unaambiwa dunia ni mapito. Tuwaombeni wale waliokufa waende salama, juu sisi bado tuko. Tunachotakiwa ni kuishi kwa amani msee. Juma DePinbwoy ndo YouTube channel, una subscribe, unatulia, alafu mimi nakuchapa na mitulinga ni radio video na audio reactions teketeke. And then leo tunavuka mpaka sehemu za Zanzibari kule msee. Kuna mtindo wa ngoma fulani za kibongo kule ambayo inaitwa Singeli. Mtindo ingine ambayo inachezwa faster faster sana. And then kuna mfalme wa Singeli anaitwa Dulla Makabila. Jamaa hatari sana. Hii track boswe, hii track mwanzo imenikuta. Nilisikiza. Ikabidi nikae chini ni meditate kidogo msee. Bwana ushawahi jiuliza man, ukifa saa hii unaenda wapi yani? Na hizo vitu zote zenye wewe unafanya, unajua vitu zenye wewe unafanya man. Wengine ni wachawi, wengine ni wezi, wengine ni watu wa mdomo mdomo kusema wenzao, wengine wanachuki hata zenye hazina maana, wengine hizo vitu zenye wewe unafanya, ukifa saa hii utaenda mbinguni ama utaenda wapi? Huyu msee anakupatia picha moja man. Ni kama yeye ndio, ni kama judgment day hivi. Mtu amekufa, amefika pale kwa gate, huku kuna gate ya kuingia jehanamu, hell, na huku kuna gate inayokupeleka peponi, yani heaven msee. Sasa kuna hell na kuna heaven. And then Dulla Makabila ndio judge msee. Yeye ndio anasoma hukumu za watu. Akikwambia hivi hivi anakwambia oya, pita uende huku. Enda uchomeke huku ama enda huku mbinguni. Track inajiita Pitia Huku kutoka kwa Dulla Makabila. Sikiza venye jamaa na judge wenzake man. Mimi mwenyewe sijui venye nitajaji wenzangu juu vitu zenye nafanya ni mingi. Zingine nzuri, zingine mbaya. So long as kuna mapenzi ndani, mimi sinaga noma msee. Sijaua mtu. Ndio muhimu hiyo. Sikiza track Pitia Huku Dulla Makabila, and then imepigwa na ile style ya singeli. Kona wewe ni wa kudance, dance tu ndo zako kwa raha yako man. Ni msimu wa Christmas and then ndo hizi vitu hatari. Sikiza track man. Haya. Huko ndio venye mbinguni kuna kaa man. Vitu zinalialia tu hivi, sikiza. Hatari. Inaogopesha. Kuna kijamaa kiko na taa hivi mbinguni hivi ana search search watu. Kuna wale watu wenye wamekuja kwangu ama inakuwa kwaje? Oya, hiyo narudi duniani mazi, kama nimekufa nafufuka mara hiyo hiyo. Mimi sitaki vitu kaa hizo bana. Cheki mzee.
Bani Music.
Sikiza beat singeli na kwenye line, kwenye foleni, huyu dada, huyu mtoto wa kike ndo wa kwanza anataka kujajiwa man. Mtoto wa kike ataenda wapi? Oh, ni mtoto wa kike kama ni mama? Mimi sielewi man, sikiza.
Uwe mama mtu mzima, ndoa ilikupa heshima, ila kutwa mitandaoni ulideti na vitoto, unadai mewa na kitambi hawezi kupeleka moto. Awe mama pita.
Oya, mama yetu anaingia jehanamu, ameambiwa pita huku na huku, ukiona ni moto tu. Anaambiwa oya, ndoa ilikupa heshima, mbona hukuheshimu ukaitunza? Uko na mmeo hapo na watoto wako hapo, ila kwa mitandao unaanza kudeti na watoto wadogo. Mara unawatongoza, unafanya nini, unafanya wanazini, unafanya vitu zingine sio poa. Mbona ulifanya hivyo? Eti mmeo kisa yuko na kitambi, hawezi kukupeleka moto. Mambo gani man? Anaambiwa oya, pita uende huko. Ni mapenzi man. Nilikuwa nadhani mapenzi kupenda mtu sio vibaya, ila jamaa mama amekosea familia yake, akaanza kupenda nje. Hiyo sasa ni mapenzi ingine yenye haihitajiki. Oya mama we, mimi sina issue na we, pitia huku enda jehanamu we. Sikiza we. Na huku yani mbinguni hakuna kuomba msamaha. Piga magoti useme oya nisamee, sitarudia tena, nilifanya kwa hakuna kuomba msamaha. Ukiambiwa pita enda huku, wewe unaenda tu. Hakuna kuomba mambo gani haya? Sikiza msee.
Uliaminiwa na kanisa,
Okay.
Kanisa.
Okay.
Ila ulijiona Mungu mtu kisa una pesa sana. Uliamini ushirikina na kula kondoo wa Bwana. Mchungaji pita huko.
Oya, hata wachungaji wanachomeka. Oi, jamaa anaambiwa alikuwa na pesa. Yaani unajua wachungaji wanapewa sadaka nini vitu mingi sana juu huwa wanatumikia watu man. So ako na hela. Sasa yeye badala ya kuendelea na kazi ya Mungu akawa anafanya vitu zingine tofauti. Yaani yeye ndiye akajieka Mungu sana. Mpaka anamwambia mtu, unaona hapo, badala ya kusoma Biblia amuombee mtu mama, anamshikashika sehemu zingine zenye sio poa. Anajua na Mungu eti nikikushika hivi, nikufanyie hivi, wewe utazaa tu vizuri. Shida ya mtoto ndio uko nayo, utazaa. Oya, wewe sio Mungu, ujue mtu ako na shida ya mtoto Oya mchungaji, pita huku, endo chomeke, masikiza Abdullah.
Kutolitukana, hujachokozwa na gombana.
Huyu boy wetu hata amefika amelewa. Cheki mahali penye alikuwa akiwa anaishi nchini huku akiwa duniani, alikuwa anapiga mitungi tu na sherehe tu. Amefika kule tayari yani hata ukikufa unakufa umefika kule umelewa. Oh, heri mimi nikufe nifike huko nikiwa nimelewa maze. Naweza sema na sasa ubaya hata hakuna kuomba msamaha. Unaweza sema oh bwana, mimi ni mlevi bana, sielewi vita. Lakini sasa hakuna kuomba. Oh boy wetu tusikie aliambiwaje, alienda wapi? Ni mlevi huyo, hata amefika mbinguni akiwa amelewa. Piga mitungi tusikize.
Yani unalewa mpaka unajikojolea. Ila swala la sadaka ulikuwa unajitolea. We mlevi pita huku.
Mlevi anaingia mbinguni msee. Jamaa anasema wewe ukiwa duniani ulikuwa unalewa hadi unajikojolea. Unapiga mitungi na wenzako, ila sadaka ulijitolea wewe mwenyewe yani. Sadaka alikuwa anatoa. Yani akiona watu walemavu nini, umeona kuna mtu amepelekwa pale, amepatia doo hivi, wewe kula hii toke hapa. Yani yuko roho safi hata kama ni mlevi hivyo. Oya, ingia mbinguni. Sasa huyu jamaa ataingia mbinguni kwa Mungu msee na amelewa itakuwa kwaje? Oya, so pombe sio issue baba. Dulla wewe, pombe sio issue yani. Utafanya wanangu wapige mitungi hapa yani wakufe waende mbinguni wakiwa wamelewa. Mambo gani Dulla? Sikiza.
Najua umekata tamaa, ndio maana nakuona umeshika tamaa. Najua umekata tamaa, ndio maana nakuona umeshika tamaa.
Huyu boy wetu ni DJ mazi, ameingia na ma earphones. Oya, hizi vitu mimi naona watu wakizikwa wanazikwa na masuti na nini nini. Hizi vitu zingine huwa zinabaki hapa. Lakini sasa kwa huku kwa Dulla, ukifika mbinguni zile vitu zenye uliacha huku zinakufuata kule, inakuwa hivyo msee. Sasa boy wetu anasema ni kama ulikata tamaa. Mwanzo umeingia hapo umeshika tamaa, umeshika tamaa. Whatever Viswahili za wabongo bana. Oya. Sasa boy wetu amefika. Yeye ni DJ, sikiza venye anajajiwa man. Oya, we DJ kama we ni kujaji, DJ ataenda wapi? Huyu ndio anapigia hao watoto wa kike na majamaa wa kulewa ngoma zingine zenye hazikui hapo, watu wanakula ngoma wanakulana wanafanya. Sikiza.
Yani kazi yako udj hilo halipigiki. Ila kila ulipofika muda wa ibada ulizima mziki. We DJ pita huku.
Na DJ anaenda mbinguni. Anasema hizo vitu zote ulifanya, pigia watu ngoma, watu wakasherekea kupindukia, ila ilipofika time ya kuomba ulizima ngoma zako ukapiga swala. Sasa we DJ we na huko kukata tamaa kwako we, ingia huko. Yaani jamaa anaingia mbinguni mazi. Oya, mi pia naona na nikiingia mbinguni, roho safi. Mungu we, nisamee makosa zangu na uniache niingie mbinguni man. Juma DePinbwoy nafanyaga tu ma audio na ma video reactions we, na kuentertain wazee. Sikiza track hiyo.
We kwanza unalanda chumbani kwako kuna mafuta kila kona. Unapenda kwa mpalange mtume hataki hata kukuona. Awe shoga pita huko.
Boy wetu amejajiwa vibaya. Eti kwake sijui kuna oya man, hiyo sitaki kurudia. Dulla tuendelee. Eti wewe fanya nini? Pita huku. Anaenda jehanamu na amekuja kima. Sikiza.
Oya, hapa mi sina changu msee. Hata madaktari wenye wanafaa kuokoa maisha ya jamaa, maisha ya watu, maisha ya jamii, wanaambiwa waingie jehanamu msee. Eti we daktari, we pita huku, umetoa mimba mingi sana. Oya, umetoa mimba. Sasa oya, kosa si ya daktari man, kosa ni mwenye mimba. Yeye alidungwa mimba akakuja daktari, daktari anafanya kazi yake. Sasa tena daktari wetu anaenda jehanamu. Hapa kuna issue msee. Sikiza man.
Yani kufumba kufumbua ukajiona umefika, sheria ukaipindisha, masikini ukawakomesha, na ukanenepa kwa rushwa.
Okay. Okay. True story man.
We hakimu PITA HUKU.
Judge anaenda jehanamu msee. Judge anaenda jehanamu. Ah, watu wanafaa waende huko. Oya, sio kwa ubaya. Hawajawahi nikosea. Kesi yangu yoyote sijawahi pelekwa kotini ikajajiwa vibaya. So man. Oya, mimi sina issue na majudges, lakini venye amesema, unajua hawa watu wanakula hongo sana man. Sasa maskini wale jamaa wenye hawana pesa ndio huwa wananyanyasika. Unasikia jamaa anaambiwa wewe umenona na pesa za hongo sana. Unajua tajiri akiwa na kesi anaenda anamwambia oya boss, chukula hii, achana na hao watu wanakusumbua na kesi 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 na hata hawatakulisha msee. Jamaa amepigwa milioni 1 hapa, anakaa chini anakula bata zake, anaenda kujaji, anasema oya, huyu jamaa ndiye alikosa huyu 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 huyu, shakula zake. Oya, ingia jehanamu. Dulla Makabila hapo nimekupatia makofi. Juma DePinbwoy, sikiza Dulla we.
Wewe mtoto wa kike ila nawe una demu, na mademu wanakuita shemu. Inauma sana, hata baba na mama wataki hata kukuona. Maisha yako yote lana, hauna mashine ila kazi tu kusagana. Tomboy PITA HUKU.
Oya, huyu jamaa na judge, hii track itachukuliwa vibaya na watoto wengine na watu wengine msee. Cause jamaa naona wewe unasagana tu mtoto wa kike, una ndevu lakini suruali umesagi nini unavaa uko kitomboy, watoto wa kike tu ndio una. Oya, mimi sina issue na hawa watu wazee. Oya, so long as mimi napenda yule mtu mwenye nilipewa kupenda ambaye ni mtoto wa kike, hao wengine venye napendana shauri yao man. Ila Dulla Makabila, wewe ndio judge, sisemi kitu. Wewe tomboy. Sikiza. Alafu kinaenda kikibounce. Kitomboi kenyewe kinaingia jehanamu kikibounce, akiogopi moto mzee. Cha hizo ndio issue. Cheki huyu mtoto, cheki kaslay queen. Aka kamekula fea za watu vibaya sana. Aka hata oya, hata namjua. Majuzi nimekatumia kafe ama nini? Oh, mtoto wa kike sikumtumia. Oya, Dulla mjaji mtoto kike vibaya man. Cheki slay queen.
Malaya unafanya mtu anatele.
Pisi kali, jamaa ameanza ubaya. Eti nani anafanya watu alienda.
Malaya unafanya mtu anatelekeza mpaka familia. Ada ya watoto wake ikifika kwako unakugabia. Yani kudanga bongo uliziki, unaenda Uturuki, unakunywa vidonge hata mimba ushiki.
Dada
Mbele ya shemeji zako napita na kanga. Malaya ukiamua lako na mpamba mganga. We malaya PITA HUKU.
sema mtoto wa kike anachizisha watu mpaka wanaharibu familia zao man. Yaani kudanga amezidi. Yaani anafanya oya, anadandia kila mtu bongo yani bongo haezani. Yaani bongo yuko juu mpaka inabidi atoke bongo, bongo yani iko chini yani. Anaenda wapi Uturuki? Oh man, anaambiwa oya, ulikula pesa ya Juma DePinbwoy. PITA HUKU. Sikiza man.
Mchawi unafanya watu wanafukuzwa kazi, wengine unawaua kwa kuwapa malazi. Mchawi unawachanisha mpaka wapenzi, mchawi unawanyima watu usingizi. Mchawi yo nakosa cha kuongea, usiku nageuka paka, mabati unarukia. Mchawi unaua
Oya, wewe mchawi pita huku. Yaani jamaa amemdiss mpaka Lava Lava msee. Mambo gani? And then mchawi mwenyewe nini yake, hukumu yake inasomwa, yeye ana dance tu, anafanya mambo yake. Unaambiwa we unafanya watu wasiendelee makazini wapi? Oh, na sasa kosa ya mchawi ni nini? Eti usiku watu walale. Mi mchawi ni watchman, anakuja na gonga milango hivi, unamwambia wewe toka hapo, anafurahia akiruka kiende msee. Ila lala tu. Unaambiwa wewe unaharibu vitu vingi, wewe pita uende huku. Umefanya mpaka Lava Lava hata akiimba watoto wa kike wamuoni msee. Oya, Lava Lava sasa hivi kuna mtoto wa kizungu man. Kama wale wabongo wako wanamuona, wazungu wanamuona. Ana enjoy bata msee. Oya wewe mchawi pita huku. Oya, na wachawi si wanapelekewa kazi. Mchawi si ni kama fundi wa mbao tu, unampelekea meza yake akutengenezee. Sasa we si hiyo ni kazi yake. Oya, hapa watu wanajudge vibaya. Huyu mchawi anafaa aende mbinguni man. Kama ingekuwa ni mimi, sikize.
Mchawi pita huku.
Hatari man. Dulla Makabila amemaliza judgment msee. Na mimi hiyo judgment haijakaa poa kwa wengine mazee. Sana sana huyu mchawi anafanya kazi. Hii ni kazi yake hii ya uchawi, hii kuroga watu. Amepelekewa, oya, nataka uniulie huyu mtu. Hii ni kazi man. Unataka niue? Sawa, haina issue. Pesa ngapi? Hivi hivi. Okay, huyu mtu atakuwa amekufa by the time unafika nyumbani. Unafika hivi, wii, wii, watu wanalia sha dead msee. Oya, mchawi kazi, uchawi kazi. Wale wenye wanakimbia usiku ni ma watchman. Lakini sio poa mwanangu. Juma DePinbwoy the YouTube channel nimefanya hivyo. Oya, pita huku. Dulla Makabila, hatari track man. I'm done in about of you. Ukipenda nipe ka like, ukipenda zaidi subscribe, ukipenda zaidi zaidi, oya share the link. Na kama uko na burning issue, wewe pia unataka kutoa judgment zako hapo, ziandike kwa comment section msee. Sawa man. Bye.